Jamii nchini hususan walimu wa shule mbalimbali imeaswa kuwa karibu na wanafunzi ili kubaini changamoto zao juu ya unyanyasaji wa kijinsia na kuzitafutia ufumbuzi kwa wakati, kwa kuwa walimu wapo karibu zaidi na wanafunzi katika utendaji wao wa kazi. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa elimu sekondari, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Paulina Mkonongo, wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Taarifa zaidi na Angela Msangi.
Wanafunzi, wazazi na wadau mbalimbali wajishughulisha na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia wakijumuika katika maandamano ya ufunguzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kauli ya mwaka huu inalenga kuwalinda watoto dhidi ya ukatili huo. Nimezungumza na baadhi ya wanafunzi walioshiriki maandamano haya ili kujua mtazamo wao.
Kwa sababu wazazi na marais na vyombo vingine vya dola vinajua kwamba tunatakiwa kupewa haki zetu na kwa jinsia bila kujali jinsia, bila kubagua watoto.
Ningependa kuambia wazazi, mtoto ni yani mtoto ukimsomesha atakusaidia baadaye katika maisha yako na yeye mwenyewe atajisaidia.
Mgeni rasmi katika ufunguzi huu ni mkurugenzi wa elimu ya sekondari ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Paulina Mkonongo, ambaye anaitaka jamii hususan walimu kuwa karibu na watoto ili kubaini matatizo yao.
Wanafunzi, muwatambue walimu kama walezi wenu. Ukiona mwalimu mmoja ni mkali anashika sana kiboko, tafuta wakati amefurahi, uende ukamwambie matatizo yako, usiogope. Walimu ni walezi. Na wito kwa walimu, muone kwamba hili jukumu la ulezi ni letu, na kwa hiyo muwe rafiki wa watoto, sio urafiki wa kumdekeza mtoto, lakini kutambua kwamba wewe ni mlezi, kama ambavyo mama nyumbani anaweza kumwajibisha na anaweza pia akamfurahisha.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF, Judith Odinga, ameitaka jamii kuendeleza mapambano ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa kuwa ni kinyume cha haki za binadamu.
Ni maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia. Leo ndio wakiwa wamezindua na mikoa yote ya Tanzania wakiweza kuadhimisha siku hii kwa kupinga ukatili, ambapo kauli mbiu basi inasema mlinde mtoto apate elimu. Nikiripoti kutoka hapa katika maadhimisho hayo, ni mimi Angela Msangi wa TBC.